Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Okay, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuwakilisha mashindano ya kidunia upande wa masumbwi kwa wanawake, na mabondia ambao wamepata nafasi kuweza kuwakilisha nchi ya Tanzania ni wawili, bondia Rahma Joseph Maganga na Beatrice Ambrose Nyambenga. Hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya dunia ya ngumi za kulipwa ya wanawake ambayo yanafanyika pale nchini India. Mashindano hayo yanajulikana kama IBA Women Boxing, yataanza March 15 mpaka March 31 mwaka huu 2023, yakiwa yanashirikisha mabondia ya uzani tofauti tofauti na katika mataifa tofauti duniani. Kuteuliwa kwa mabondia hawa wawili ambao wanaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania kumethibitishwa na katibu wa shirikisho la ngumi Tanzania BFT Makore Mashanga. Amesema kwamba mashindano haya yanahusisha nchi wanachama wa chama cha ngumi duniani IBA. Nikimnukuu kauli ambayo ameweza kuzungumza, anasema mabondia tayari wako kambini, wanaendelea na mazoezi chini ya makocha wao kadhaa, kocha ambaye yuko kocha Samueli Batman na Mohamed Abubakar. Hivyo itakuwa ni kwa mara ya kwanza mabondia hao kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya dunia yanayoratibiwa na IBA, chama kipya cha ngumi za ridhaa cha kimataifa. Kwa mujibu wa Mashanga, anasema timu hiyo ilipaswa kuwa na mabondia watatu, ingawa Halima Macho alikuwa mmoja kati ya mabondia ambao waliteuliwa kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano haya ya kidunia. Ameondolewa kwenye orodha ya mabondia hao kutokana na ratiba zake za kikazi. Kwa hiyo mabondia ambao wanawakilisha nchi ya Tanzania ni mabondia wawili mpaka hivi sasa. Kwenye haya mashindano nimefurahishwa sana kuona pia nyota wa kimataifa, namzungumzia mwanadada kutoka Afrika ya Kusini, pia ameweza kuteuliwa kwa mara nyingine tena kwenda kuiwakilisha nchi ya Afrika Kusini kwenye haya mashindano. Na mashindano yaliyopita tuliona namna ambavyo ameweza kuiwakilisha vizuri Afrika. Nyota huyo wa Afrika Kusini anafahamika kwa jina la Phiwoke Mngumi, ni mmoja wa mabondia ambao wamechaguliwa kwa ajili ya mashindano ya kidunia ya wanawake ambayo yatafanyika pale India, na yeye ndio amepewa tiketi ya kuweza kuiwakilisha nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa katibu mkuu wa shirikisho la taifa la ngumi la pale Afrika Kusini, Lewa Mlokote, amesema kwamba anatumaini mabondia ambao wameweza kuchaguliwa kwenye mashindano hayo watafanya vizuri na anaamini kwamba wanaweza karudi na medali katika nchi ya Afrika ya Kusini. Rekodi ya mwanadada Mngumi, yeye ni mshindi wa medali ya shaba katika uzito wa unyoya katika mashindano ya Afrika ambayo yalifanyika pale Maputo, lakini pia ni bingwa wa kanda ya 4. Aliweka historia hiyo baada ya kushinda medali ya shaba katika michezo ya Jumuiya ya Madola ya Birmingham mwaka 2022. Lakini pia yeye ndiyo bondia wa kwanza wa kike kutoka Afrika ya Kusini kushinda medali katika michezo ya vilabu. Kwenye mashindano haya ambayo yanatarajia kufanyika pale India, mabondia wengine ambao wameweza kuchaguliwa tukiachana na Mngumi ambao watasafiri kuelekea pale India ni Thandowehu Mathiba, yeye atapambana katika uzito wa flyweight. Mwingine ni Lekokuhe Sibisi, yeye atapanda katika mashindano ya uzito wa super bantam, ambao wote hawa wanaenda kuiwakilisha Afrika ya Kusini na wanaamini kwamba ni mabondia ambao wao kwa upande wao wataleta matokeo mazuri. Nikukumbushe tu kwamba Afrika Kusini kushiriki mashindano haya, hii ni kwa mara ya pili, ambapo kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana, mwaka 2022, mashindano ambayo yalifanyika pale Uturuki, ambapo sasa kwenye mashindano ya mwaka huu Tanzania pia imepata bahati ya kuweza kupeleka wawakilishi katika mashindano haya. Kwa hiyo tunategemea kuona Rahma arudi na medali pamoja na mwenzie Beatrice. Kila la heri wa Tanzania ambao wanaenda kuwakilisha mashindano haya ya kimataifa. Sisi tuko nyuma kuona namna ambavyo mnarudi na medali nchini Tanzania. Lakini pia ni nafasi ya kipekee kuweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano haya ya kidunia, kwa sababu mashindano haya yanajumuisha nchi mbalimbali duniani kote. Kwa hiyo kama unafika pale na unashiriki haya mashindano, ni moja kati ya fursa kubwa ya kuweza kuwakilisha taifa lako, na ukifanya vizuri zaidi ndipo ambapo wanaendelea kuiongezea thamani taifa lako kwa kile ambacho wamekutuma. Naamini Watanzania kwenye hii taarifa, mabondia hakika wako wengi sana na wenye rekodi nzuri tu, lakini kwenye nafasi wamepata hawa ambao wanaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Rekodi zao haziko vibaya kwenye masumbwi. Sisi tunaamini kwamba matokeo yatakuwa mazuri na watarudi na medali. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.